Kwanza, wakati Matiang'i alikuwa internal security hakukuwa na goons, alikuwa ashamaliza goons. Haya, wakati Matiang'i amekalia minister education akishikilia mbili, hakuna mahali palikuwa kwa shida kwa serikali ya mzee Uhuru Kenyatta. Shida imekuja wakati William Samoei Ruto amekalia kiti ya rais. Kwa sababu gani? Yeye ndiyo mkubwa wa majeshi, yeye anaweka maguzi pale, na yeye ndio pale anawabidi anatoa ukweli wake kwanza, watu walipwe. Ndio nini? Ukikuja kufanya mkutano wako wa kisiasa, wale maguzi wakuvamie, ndio hiyo mkutano usiendelee. Jambo la pili, nataka niwaambie mwenzangu, sasa siasa tunafanya sio siasa za mlima. Hatuwezi siasa za mlima, tunafanya siasa za kuondoa huyu. Chanzo chetu kikubwa kama watu wa mlima ni kuanza kutoa huyu mtu tulipatia hiyo nafasi. Hata nafasi ya mlima tumemwambia aje, wapende wasipende watu tutam. Tunawaambia na niwaambie tena, muendelee kujipiga kifua, lakini wapi, farasi imechoka tayari, farasi ishachoka. Na ikichoka ni nini? Basi tunaipiga mkamba, turudishe wapi? Sugoi. Sisi Gachagua hataki kiti ya president. Kwa sababu gani? Uhuru amekalia ni mtu kutoka mlima. Kibaki amekalia ni mtu kutoka mlima. Ruto amekalia ametoka hapa Sugoi. Moi amekalia kutoka Baringo. Je, kweli Kenya? Kweli wenzangu niwaambie, niwaulize, Kalonzo akikalia ni mlima amekalia? Matiang'i akikalia ni mlima amekalia? Sisi tumesema Matiang'i tupatie nafasi anyoroshe taifa letu la Kenya. Kalonzo tukipewa Kalonzo sisi tunaandamana Kalonzo. Tukipewa Matiang'i sisi tunaenda kwa Matiang'i. Tukipewa kina Babu Owino tunafuata kina Babu Owino. Bora tu ni nini? Tutoe hao watu wa two term. Tuoneshe barabara vile nchi ya taifa letu la Kenya inafaa kukaa kwa njia ya amani bila kuuliwa vijana wetu. Juzi hapa Mathare, kijana wa miaka 26 amepigwa risasi. Kwa sababu gani? Kwenda kuuliza kutetea wakaaji wa Mathare. Kukuja kutetea wakaaji wa Mathare, unanyang'anya mtu nyumba yake. Ukienda kuongea serikali ya Ruto ndio huyo, unakamatwa unawekwa kwa Subaru, uonekani. Mwisho mwisho unapatikana umetupwa, wewe bado ni maiti. Sasa nataka niulize, hii serikali sure, watu wa two term, mtaongoza maiti au mtaongoza binadamu mtu hai? Maiti itakupatia kura au mtu atakupiga kura ni mtu ako hai? Sasa na mochari ukute ni majenzi zaidi ya 150 wako pale wamelala. Hiyo ni kura ngapi zimepotea? Na mnajibia kifua mnasema mnataka two term. Na sisi ile damu imemwagika, hakuna siku nyingine itamwagika Matiang'i akiwa pale. Na mimi niambie watu wa mlima. Na mimi niambie watu wa mlima kwa lugha yangu ya nyumbani. Kwa lugha ya nyumbani. Na mimi sitakosa, mimi nasemaga nikikuja hapa paka niongee lugha ya nyumbani. Niwaambie watu wa mlima. Niwaambie watu wa mlima. Na twahenirio na tukeendeka. Uhuru agatwĩra tũkĩaga kũmũigua andũ aitũ tũtigacokera hau rĩngĩ. Thank you, Mr. Speaker.
Haya, mwingine.